Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina wa habibina wa shafi'ina yawm al-qiyamati Muhammad sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi ومن تبع هداهم إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم wasaat masira. Allah anasema yeyote ambaye anamkhalifu, anamuasi mjumbe wake Allah, waman yushaqiqi rasula, yeyote ambaye anamkhalifu, anamuasi mjumbe wake Allah, wayattabi ghaira sabili mu'minin, na akafuata njia sio ile njia ambayo imefuatwa na waumini, akafuata njia ambayo sio ile njia ambayo ilikuwa ikifuatwa na waumini waliokuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaani maswahaba na waliokuja baada ya maswahaba katika watu wema. Mwenye kufanya hivyo akawa amemkhalifu Bwana Mtume, amemuasi Mtume, akawa na njia nyingine anayofuata, sio njia hii ambayo ilikuwa ikifuatwa na waumini wa kweli wale walikuwepo wakati Bwana Mtume na wale watu wema waliokuja baada yao. Mtu kama huyo Allah anasema nuwalihi, tutamwelekeza matawala, huko kunakoelekea, kwa maana kwamba yeye ameamua kuelekea kule, basi sisi tunamsisitizia na aende huko anakoelekea. Wanuslihi jahannam, na tutamuingiza motoni, wasaat masira, na marejeo ya ovu ulioje. Aya hii piki yake inatosheleza kujibu swali lile ambalo kwa ajili yake swali hilo tumeandaa leo muhadhara kama huo. Ahli Sunna wal Jamaa ni nani? Kwa hiyo jibu tu hapa linapatikana haraka haraka katika aya hii. Kama wewe umerudia vizuri aya hii ukaisoma kwa makini, utapata jibu la ni nani Ahli Sunna wal Jamaa. Kabla kila kitu, kwa kila mwanadamu anatakiwa awe na utaratibu wa kujitambua. Kwanza kabla kila kitu ajitambue, alafu ajitambulishe, kwa sababu kama hukujitambua huwezi kujitambulisha. Utajielezea vipi na wewe hujitambui? Umezaliwa mwaka gani? Umezaliwa wapi? Una raia wapi? Kwanza ujitambue mwenyewe, alafu ndio kujitambulisha. Kule kujitambulisha ni muhimu sana sana katika kila umma. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatufundisha ndani ya Qur'ani kwamba utaratibu wa kibinadamu kaanza kuonyesha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni muumba, ili wanadamu wamfuate katika kujitambulisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumtuma Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam ende kwa Firaun, mara ya kwanza Allah alipoongea na mja wake katika bonde takatifu lile, alimuita ya Musa, na akajitambulisha Allah kwake, aelewe Nabii Musa kwamba anaongea na nani. Ya Musa, inni ana rabbuk, utambue unaongea na nani Musa, mimi ni Mola wako. Akaendelea mbele kuzidi kujieleza, atambulike ni nani Allah.
Akasema innani ana Allah, hakika sio mwingine, mimi ndio huyo Allah unaisikia. Yani hapa Allah kajielezea kumweleza Nabii Allah Musa kujitambulisha kwake, awe na uhakika Nabii Allah Musa kwamba anaongea na nani? Anaongea na Allah. Tena kataja jina lake kule, kasema rabbuka, mola wako. Hapa kabainisha kwamba mola wako mwenyewe anaitwa Allah, jina lake ni Allah. Na kwa wale wajuzi waliosoma balagha wataona kuna vitu taukidi mara nyingi ambavyo sisi tunaviita kasru. Innani, hakika mimi, akaongeza ana, kwamba hakuna jingine isipokuwa mimi mwenyewe, mimi ndio huyo Allah. Innani ana Allah. Akaelezea sifa yake kwamba yeye ndiye mwenye haki ya kuabudiwa. Innani ana Allahu la ilaha illa ana, hakuna mola aina yoyote anayefaa kuabudiwa isipokuwa mimi. Kisha akaelezea kujitambulisha wajibu wake mja na yeye Nabii Musa, ni haki gani aliyokuwa nayo yeye juu ya Allah, ni haki gani aliyokuwa nayo yeye Musa kuitekeleza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema fa'budni, uniabudu. Ni haki ya kila mja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha waaqimi salata lidhikri, na ukiswali usimamishe swala kwa ajili ya kunikumbuka. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala kajitambulisha. Kwa hiyo kwa kila mwanadamu unatakiwa ajitambulishe. Kujitambulisha wewe ni dini gani? Wewe mwenzetu ni dini gani? Kabla kila kitu jitambulishe, mimi Muislamu, mimi Myahudi, mimi Mkristo. Hapo ndio tutaweza kuongea na wewe tukaelewana. Kwanza tukuelewe wewe ni dini gani, wewe ni Muislamu. Na kwa taarifa yako, hakuna ambaye hana dini, hakuna ambaye hana dini, atakuwa nayo dini. Ima atakuwa ni Muislamu, atakuwa ni Yahudi, atakuwa ni Mkristo. Hata ikiwa naabudu masanamu ni dini. Hata ikiwa alikuwepo wakati wa Firauni na Firauni akadai kuwa yeye ni Mungu na yeye akaamini hivyo, hiyo ni dini. Kwa sababu dini ni kitu kinachotokana na imani, na imani inakaa katika moyo wa kiumbe mwenye akili. Imani inakaa katika moyo wa kiumbe mwenye akili. Tukisema kiumbe mwenye akili ni kwamba hatumuhusishi mbuzi na ng'ombe katika kadhia hii. Madhali wewe una moyo na una akili, utakuwa unayo dini tu. Hata ukidai kwamba huna dini, basi kule kudai kwako kutokuwa na dini ndio dini kwako hiyo. Ule mfumo ambao unaofuata wewe, utaratibu. Lakini tu kuna dini ambayo kaifundisha Allah subhanahu wa ta'ala na dini ambayo imebuniwa na watu. Kwa hiyo ni muhimu kwa kila mtu kujitambua ili aweze kujitambulisha. Sasa tukisema sisi tushajitambulisha kwamba sisi, mimi ni Muislamu, nikisema mimi ni Muislamu, uwe tayari vile vile kuutambulisha Uislamu ni nini. Kwani wewe kwa Muislamu umekubali kwamba wewe ni Muislamu kwa lipi? Kwa kuwa unaswali? Hapana. Swala ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Swala sio taarifu ya Uislamu. Unafunga? Hapana. Funga ni nguzo katika Uislamu. Lakini Uislamu ni nini? Kwanza ule Uislamu wenyewe, eneo kubwa ndani yake pana nguzo tofauti. Kwa hiyo tunasema alislamu walkhuduu walinqiyadu lima jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio Uislamu. Alislamu huwa alkhuduu walinqiyadu lima jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio taarifu, ndio definition ya Uislamu. Uislamu ni kunyenyekea na kufuata lile alikuja nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio Uislamu. Alikuja nalo bwana Mtume lipi? Qur'an. Kabla Qur'ani kushuka walikuwa watu hawajui Uislamu. Watu wameutambua Uislamu baada ya kushuka Qur'ani.
Kwa hiyo kwanza ujitambue kwamba wewe ni Muislamu, alafu ndio utambulishe watu kwamba wewe ni Muislamu. Na Uislamu ndio huo kunyenyekea na kufuata Qur'ani. Kama hujafuata Qur'ani, basi wewe ni muumini wa aina nyingine, si katika waumini wa Uislamu. Baada ya kukubali wewe kwamba ni Muislamu, sasa inakuja ngazi nyingine. Sasa wewe Uislamu wa aina gani, wa imani gani, wa kikundi gani? Kwa sababu Waislamu wana vikundi hivi sasa. Hivi sasa baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake kuondoka wale wema, watu wamekwenda huku na huku mpaka wakawa na vikundi katika Uislamu. Sasa wewe unajinasibisha na Uislamu wa kikundi kipi? Wewe ni Ahlusunna wal Jamaa, na maana Ahlusunna wal Jamaa ni Sunni. Tumezoea kusema Sunni, lakini tunakusudia hao Ahlusunna wal Jamaa. Kuna baadhi ya watu mpaka leo wakiambiwa wao Ahlusunna wal Jamaa ni Sunni hawakubali, wanaona Sunni kitu kingine mbali. Zamani na kijana mmoja alikuwa mwenzangu, yeye aliwahi kuwa hata khatibu juu ya mimbar. Nikamuuliza, kwani wewe imani yako katika kikundi gani? Katika Ahlusunna wal Jamaa au katika Shia au nini? Au katika Sunni? Anasema mimi Sunni, mimi naenda kule kwao, wakiwa na shughuli naenda kule katika msikiti wao ule wa Idi ule. Kajenga itikadi kwamba Sunni ni wale wanaofuata madhehebu ya Hanafi. Haya madhahibu ni mambo ya kifiqhi, si mambo ya kiimani. Sisi tunazungumzia vikundi vya imani. Hajitambui kwamba yeye Ahlu Sunna wal Jamaa kifupi chake yeye ni Sunni. Sasa ukikubali kwamba wewe ni Ahlu Sunna wal Jamaa, mimi ni Ahlu Sunna wal Jamaa, hapo litakuja swali, kama yeye ni Ahlu Sunna wal Jamaa, nini kwa Ahlu Sunna wal Jamaa? Hebu tueleze maana halisi ya kwamba wewe ni Ahlu Sunna wal Jamaa kwa lipi? Hapo italeta lazima turejee kule katika aya tuliyoisoma sasa hivi, aya ya 115 katika Suratul Nisa. Bila hivi ndipo anapokwenda kuchanganyika, mtu anakachanganyikiwa katika fikra, akawaona kwamba hapana umuhimu kuwa na kujitambua kwamba wewe katika kikundi gani na kuwatambulisha watu katika kundi gani, katika imani gani. Wewe ni Shia, wewe ni Mu'tazila, wewe ni Khawariji, wewe ni Ahli Sunna wal Jamaa. Hatukulazimishi uje katika upande wote katika hizi pande tunazozieleza, lakini tunachotaka tu utuelezee kama wewe unakiri kwamba ni Ahli Sunna wal Jamaa ambao kwa kifupi tunawaita Sunni, utuelezee kwani hao Sunni ni watu aina gani? Zamani sana nafikiri mpaka leo kwenye mitandao kuna Mwamerika mmoja mwenye asili ya Kiafrika, nimsikia pale akasema hivi, akasema Prophet Muhammad never said he was a Sunni, he never said he was Shia. Come on. Nafikiri wengi mmemwona huyo. Watu wakampiga makofi kwa sababu anaongea Kiingereza, watu wakampiga makofi. Asema Prophet Muhammad never said he was Sunni, never said he was Shia. Come on. Watu wampiga makofi. Huyu ni mtu ambaye hakuelewa Ahli Sunna ni wapi, hakuelewa Uislamu ni kitu gani. Anauelezea Uislamu bila kurifaa katika, bila kurejea marejeo. Huwezi kuuzungumzia Uislamu kama urejea katika Qur'an, wala huwezi kuuzungumzia Uislamu kama hujarejea katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haiwezekani. Hata kwa sababu yeye anataka aseme kwamba yeye hakubaliani na kunasibishwa na Sunni, Ahli Sunna wal Jamaa, au kunasibishwa na Shia au Khawarij ya Mu'tazila. Yeye ni Muislamu tu. Maanake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hakuwa Shia wala hakuwa Sunni wala hakuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza majina haya yalipokuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari kishaondoka miaka mingi. Alafu Bwana Mtume ndio asli. Huwezi kuchukua matawi haya ukamnasibisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa ukisema hivyo, kama ingekuwa haya maneno yako wakati wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanaojinasibisha na Sunni wapo, wanaojinasibisha na Shia na Khawarij, angeelezea mimi ni fulani. Lakini pia pana lazima aeleze mimi fulani au si fulani, kwani huwezi kusoma tu ndani ya Qur'ani ukachota ndani ya Qur'ani ukachimba ndani ya Qur'ani ukajua Bwana Mtume alikuwa imani yake ni ipi kwa mujibu wa Qur'ani anavyoeleza. Kuna lazima aeleze. Si tunasema kwamba wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna muhajiruna na answar. Muhajiruna na answar. Muhajiruna ni wale watu waliohama kutoka Maka au maeneo mengine wakahamia Madina kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ansari ni wale wenyeji wa Madina waliopokea Bwana Mtume. Ni dhahiri kwa Bwana Mtume alikuwa katika muhajiri, kwa sababu yeye kahama kutoka Maka akaja Madina. Sasa wapi kasema ana muhajiru, ana muhajiru, kuna maana hawapo katika, kama hayupo katika kundi la muhajirina, yuko katika kundi gani? Si dalili, si hoja kwamba mpaka aseme ana sunni, ana. Hapana. Wewe soma Qur'ani, soma sera za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utajua Bwana Mtume alikuwa yeye katika kundi gani. Haiwezekani ukawa unaongelea Uislamu wakati hutaki kurejea katika marejeo ya Kiislamu ambayo ni Qur'an. Kwa hiyo ukisoma, tukirejea tena ndani ya aya 115 katika sura Nisa, tuifasiri upya tuone jibu la waziwazi Ahli Sunna wal Jamaa au Sunni ni nani. Allah aliposema waman yushaqiqi rasula, yoyote ambaye atamuasi mjumbe wa Allah ambaye ni Muhammad, atamkhalifu akawa hataki kufuata mwenendo wake, yoyote ambaye hataki kumfuata mtume, hataki kufuata mwenendo bwana mtume, la kwanza. Alafu hataki kufuata jamaa, kundi lile ambalo limwamini bwana mtume liliokuwepo wakati wake na waliokuja baada ya wakati wake katika watu wema. Wapi wenye njia hii? Wayattabi, akawa mtu huyo anafuata ghaira sabili mu'minin, njia ambayo sio ile iliyokufuatwa na waumini waliokuwepo wakati wa bwana mtume, ambayo sio njia ya Siddiq Abubakar, sio njia ya Umar, sio ya Uthman, sio ya Ali, sio na masahaba wengine wote waliokuwepo wakati wa mtume. Ana njia yake mbali anayefuata. Huyo mtu nini matokeo yake? Matokeo yake Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia hii njia ipo, endelea. Nuwalli ma tawalla, tunamwachia aelekee huko anakotaka kuelekea, lakini hatimaye wanuslihi jahannam, tutamuingiza motoni kwa kukhalifu mfumo alioleta Allah katika ardhi, ambao anataka Allah watu wafuate mfumo huo. Hao ndio Ahlu Sunna wal Jamaa, hawa ndio Sunni almutamassikuna bihadiyi nabii sallallahu alaihi wasallam, wale wenye kushikamana na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao kwanza, sehemu ya kwanza, hao ni watu wa sunna. Na sunna maana yake ni mwenendo wa Bwana Mtume, ima matendo yake au maneno yake na mengineyo. Wale wenye kushikamana na uongofu wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliokuja nao, hao ni watu wa sunna. Kisha fuata mwendo wa wale jamaa, kundi lile aliokuwa nalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisuhubiana nalo. Hawa tuliwataja tangu Khulafa Rashidun mpaka masahaba wote, akafuata mwendo huu katika makubaliano yao katika jambo, wakawa na wewe unafuata hivyo, wewe ni katika Ahli Sunna na upande wa pili aljamaa masahaba. Kwa hiyo Ahli Sunna wal Jamaa, sunni ni yule mtu anayefuata mwenendo Bwana Mtume, ni yule anayefuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio anakufuata wewe wala mimi. Si mtu mwenye kufuata fikra za watu, ni mtu mwenye kufuata uongofu alioleta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye katumwa na Allah. Kwanza. Ncha ya pili ni yule ambaye anafuata mwenendo wa wale walioishi na Bwana Mtume. Nani atakuwa bora kuliko mtu alioishi na mtu?
Fasal bi khabira, huyu ni mwenye habari. Muulize Siddiq Abu Bakar, muulize Umar, muulize Uthman, hawa wenye mwendo huu hawa na waliokuja baada yao miongoni mwa watu wema wenye mwendo huu. Wewe ukiwafuata mwendo huu, mwendo wao huu, unafuata jamaa. Kwa hiyo wewe ni katika ahli sunna wal jamaa. Hapo ishapatikana maana ahli sunna wal jamaa. Sasa ukija ukatuambia kwamba mimi siko huku wala huku, mimi si sunni wala si nani, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa huko. Haya mambo majina haya ya kujinasibisha watu kwamba wao ni ahli sunna, wengine wakajitambulisha ni Shia, Khawarij, Mu'tazila. Haya majina yamekuja baadaye, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki na masahaba wake bora kufariki, kipindi kirefu. Imekuja awamu ya Bwana Mtume kaondoka, ikaja awamu ya Siddiq Abubakar, ikaja awamu ya Umar, ikaja awamu ya Uthman, awamu ya Ali, kisha wakaja kina Bani Umayya. Baadaye ndio wakaja watu katika nini kuzuka sasa, kila mmoja na fikra yake, kila mmoja na kikundi chake. Hawa wanaamini hivi, hawa ndio wao wakajulikana kwa jina la Ahlu Sunna wal Jamaa. Hawa wanaamini hivi, hawa wanafuata aya hii aya 115. Hawa ndio waliojitambulisha kwamba sisi Ahlu Sunna wal Jamaa. Tofauti zikaonekana, kuna baadhi ya mambo wazi wazi yanajitokeza kuonyesha kwamba kuna tofauti hapa baina ya Ahlu Sunna wal Jamaa na watu wengine. Haraka haraka tukimbilie katika khilafa. Ahlu Sunna wal Jamaa wote wanakubaliana, wote salafan wa khalafan wanakubaliana kwamba As-Siddiq Abubakar ndio khalifa wa kwanza, khalifa wa haki. Ahlu Sunna wal Jamaa wanakubaliana hivyo. Akija mtu akisema yeye haamini hivyo, hana imani hivyo, huyu hayupo katika Ahlu Sunna wal Jamaa, ana kikundi chake mwenyewe. Ahlu Sunna wal Jamaa katika imani wakafikia kusema maswahaba ni watu wa utukufu sana. As-sahaba kulluhum udul, maswahaba wote ni watu waadilifu, maswahaba wote ni watu waadilifu. Na maana waadilifu ni nini? Hatusemi kwamba maswahaba ni maasumun, hatufiki huko. Maasumun ni al-anbiya wa rusul ambao hawafanyi dhambi kabisa, lakini maswahaba inawezekana wakateleza wakafanya dhambi, lakini hawa hata akifanya dhambi, dhambi hiyo alimtoe katika uadilifu, kwa sababu haraka akishaona kosa lake alirejea. Kwani hakuna maswahaba walijitokeza kwenda kwa Bwana Mtume, ya Rasulullah, amua kama kunipiga mawe nife. Hawa ni maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunasema as-sahabatu kullu udul, hakuna sahaba tunayemsingizia kwa ni muongo. Ndio maana sisi tunaposoma somo la hadithi hapa na katika misikiti, kwamba sisi tunapokwenda kusoma sanadi ya wapokezi wa hadithi, hakuna mtu anayesema kwamba hadithi hii sanadi yake dhaifu kwa sababu kuna mtu anaitwa fulani au fulani. Hapana, kitu hicho hamna katika masahaba. Huwezi kusema kwamba hapa kuna Abu Huraira, Abu Huraira ni dhaifu. Abu Huraira ni sahaba na maneno yake ukimsingizia neno hatukubali mpaka ulete sanadi, mtiririko maneno, mlolongo maneno mpaka yafiki kwake. Umepokea wapi? Kwa sababu ana ngazi ambayo tofauti na mingine. Lakini baada ya hapo sasa, baada ya sahaba ukimtaja, hata mtaje Muhammad bin Sirin, tutakwambia be, wanasemaje wanazuoni, wanamjua huyu dhika, mwaminifu, mwadilifu. Kwa hiyo itikadi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa kwamba sahaba kullu udul, masahaba wote ni waadilifu. Na katika heshima tuliopewa masahaba ndio kuheshimu masahaba, tukaharamishiwa kuwatukana masahaba. Na katika madhambi makubwa kuwatukana masahaba, katika kabairi kumtukana sahaba.
Si masahaba tu, katika Ahlusunna wal Jamaa ni haramu katika kabair kumtukana Muislamu wowote, kumtukana. Hatupewa nafasi ya kumtukana Muislamu mwenzako katika sisi Ahlusunna wal Jamaa, bali hata makafiri, sio kila kafiri anaweza akatukanwa. Allah anasemaje? Wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu llaha adwan bighairi ilm, msiwatukane wale ambao kwamba wanaabudu kinyume cha Allah, ikawa ndio sababu na wao kumtukana Allah kwa jeuri tu, si kwa sababu ni kafiri tu kumtukane. Mwenyewe kafiri na ukafiri wake kajitenga, kwa nini umtukane? Hakuna nafasi ya kumtukana mtu. Hii katika itikadi ya Sunna wal Jamaa na mafunzo tuliopewa sisi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usione anayefanyika leo mkaona watu wanatukanwa tukanwa tu, hasa katika mitandao, watu wanatukanana katika mitandao. Hakuna adabu ya mitandao, hakuna sheria ya mitandao. Na hii fitna imefanywa makusudi kwamba mtandao wache ni mlango wa wazi ili watu waanze kuwarurana, kutukanana, na pengine mtu anayetukana wenzie akapewa cheo kama. Lakini katika Uislamu na sisi Ahlus Sunna wal Jamaa haturuhusiwi kumtukana Muislamu zetu, hata asiokuwa Muislamu kumtukana bila sheria. Na hakuna watu wanaotukanwa siku hizi, ukiangalia katika mitandao hakuna watu wanaotukanwa sana kama viongozi wa dini. Hakuna watu wanaotukanwa kama viongozi wa dini au viongozi wa siasa. Lakini viongozi wa dini, wanazuoni wakubwa kama Imamu Ahmad na wengineo, wanasema watu wajihadhari sana kuwatukana viongozi wa dini. Kwa nini? Luhumu ulamai masmuma, luhumu ulamai masmuma, nyama za wanazuoni zina sumu, ni hatari. Lakini wapi? Rejea katika mitandao utaona kutukana wanazuoni. Ahli Sunna wal Jamaa katika itikadi yao wanaitakidi kwamba kuna watu wako katika ngazi, wana hali ya kupewa jina kuitwa auliya Allah, mawalii wapo. Ahli Sunna wal Jamaa wanaitakidi kwamba wako watu mawalii, na Allah kasema la inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Akaeleza Allah ni wapi mawalii, alladhina amanu wa kanu yattaqun, imani na akawa wacha Mungu. Imani imewalazimisha wawe ni wacha Mungu. Hawa ni maulia, wana daraja mbalimbali. Lakini tu katika mawalii wote umewajua tangu zamani mpaka leo, kama wapo, hakuna walii mkubwa zaidi, hakuna walii bora kuliko baada ya mitume. Mitume wote ni mawalii, tunasema mitume wote ni mawalii, lakini hakuna walii bora baada ya mitume anbiya rusul kuliko khulafa rashidun, masahaba wale waliokuwepo mwanzo katika wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika wao masahaba wote, kama alivyosema katika Al-Fiqh al-Akbar, kitabu cha Imam Abu Hanifa rahmatullah alayhi, kwamba hakuna wali bora kuliko Siddiq Abu Bakar radhiallahu anhu. Sasa ukimtukana Siddiq Abu Bakar utakuwa umetukana walii na umetukana mwanazuoni, umekula nyama ya sumu. Ahlusunna wal Jamaa vile vile katika itikadi yao wanaatakidi katika hawa mawalii wana ulinzi, wana ulinzi mawalii. Allah akawekea ulinzi kwa kauli yake mwenyewe Azza Shan aliposema katika hadithi Qudsi, man aada li waliyan faqad adhantu bil harb, yoyote kumfanyia uadui walii huyo nishamtangazia vita. Huyu Muislamu amekwamba ni muumini na katika wacha Mungu. Ahlusunna wal Jamaa wanakubali kwamba mawalii wana nafasi aliyopewa ya karama, na karama maana yake ni kufanya kitu ambacho si cha kawaida, mwenzio hawezi kukifanya, kwa kifanya wewe. Ukachukua kijiwe cha ngarawe kwa kigeuzi kawa ni ubani. Mawalii Allah kawapa uwezo kufanya hivyo, lakini tu kuna tofauti baina ya karama na muujiza. Muujiza ni kitu maalum cha mitume. Mitume wa Allah ndio walikuwa na uwezo kufanya kitu ambacho mwanadamu mwingine hawezi kufanya. Huo ni muujiza. Ukitoka kwa mtume wa Allah Unaitwa muujiza, ukitoka kwa walii unaitwa karama. Kwa hiyo mawalii walikuwepo toka wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mitume wenyewe ni mawalii mpaka katika karne zilizokuja baada yake, na mpaka leo inawezekana kupatikana watu wakawa mawalii. Na ukimtukana wewe utakuwa umemtukana mtu ambaye nyama yake ni sumu. Katika karne zilizokuja nyuma, hatusemi kwamba walii lazima awe katika maswahaba wala walii awe katika tabi'i. Anawezekana kwa walii akawa ni katika watu wa kawaida. Awezekana walii akawa ni mtu wa kawaida, si mtume wala si sahaba wala si tabi'i. Tunaambiwa sisi katika wanazuoni wakubaliana kwamba huyu mtu ni walii ni Sheikh Abdul Qadir Jilani. Kaelezea habari zake Sheikh Ibn Kathir katika Albidaya, kaelezea habari zake vile vile Al-Hafidh Ibn Rajab katika Dhail Tabaqat Al-Hanabila kaelezea, kamkubali. Na vile vile katika vitabu vyake alivyotunga kuna kitabu kakifanyia sherehe Sheikh Islam bin Taymiyyah, kwa maana kwamba alikuwa ni walii katika karne za nyuma, lakini pia ni mwanachuoni. Katika wanafunzi wake maarufu ni Abdul Ghani al-Maqdisi, nyinyi mmewahi kusoma kitabu chake Umdat al-Ahkam. Huyu mwanafunzi wa Sheikh Abdul Qadir Jilani. Kadhalika mwenye Al-Mughni Ibn Qudama vile vile. Hao wote walikuwa wanafunzi wa Sheikh Abdul Qadir Jilani, lakini kaja karne za nyuma na anasifiwa na wanazuoni wanaomjua kwamba alikuwa kweli ni mcha wa Mungu wa kweli, na karama zake alikuwa nazo, alikuwa na karama nyingi, isipokuwa tu umekuja utata mmoja katika ubaiti ambao unasoma hapa, nitakusomea kidogo kama watu wa tarika mpo muusikilize. Pale aliposema kullu qutbin yatufu bil baiti sab'a wa ana albaytu taifun bi khiyam. Kuna maneno haya kwamba eti kasema Sheikh Abdul Qadir, kila walii mkubwa yeye anazunguka Kaaba mara saba, na mimi Al-Kaaba yenyewe inazunguka hema langu. Maneno haya yameleta mushkeli mkubwa sana katika wanazuoni. Kuna iliyokuwa wakali kabisa, hapana, maneno haya hayawezekani. Akasema Sheikh Abdul Qadir, mtu mcha Mungu kiasi hivi awe alazimishe watu kufahamu kwamba eti Al-Kaaba inamzunguka yeye, inazunguka hema yake, haiwezekani. Wengine wakamlinda linda wakaiawili kwamba hapa hakusudii Kaaba, anakusudia nini? Barakati na mambo mengineyo. Kwa hiyo inawezekana akawa ni mcha Mungu, ni walii, lakini ikawa kuna baadhi ya mambo ananasibishiwa wala si yake. Hata hivyo hayo hayamtoi katika sifa yake ya kuwa ni walii. Ahlusunna wal Jamaa wana kitu tunachoita alwasatiya. Ahlusunna wal Jamaa tofauti na vikundi vingine vyote, ni watu wa katikati, si wakali sana wala si wabaridi sana. Kwa maana kwamba mtu alipofanya dhambi, muda kuwa hajalihalalisha dhambi lile mbele ya Ahlusunna wal Jamaa, haambiwa kwa ni kafiri. Kafanya kosa, ni dhambi kwa kuteleza, lakini haamini kwamba ni halali kufanya hivyo, huyo hajawa ni kafiri katika itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa. Na pia hata akifanya dhambi kubwa akaendelea nalo dhambi hilo mpaka akafa, hakuwahi kuleta toba, kuna tofauti. Ikiwa akafanya toba kabla hajafa, Allah subhanahu wa ta'ala anakubali toba ya mwenye kutubu, atakufa hali ya kuwa katika imani yake sahihi. Lakini huyu kafanya madhambi, dhambi kubwa, lakini sio shirki, dhambi kubwa chini ya shirki, akawa hakuwahi kuleta toba, akafa hivyo hivyo. Hapa Ahlusunna wal Jamaa wanatofautiana na Khawarij, Ahlusunna wal Jamaa wanakhtalifiana na Mu'tazila.
Ahlusunna wal Jamaa anasema pamoja na kuwa akafanya kosa kama hilo kubwa, lakini sio shirki na hakuwahi kuleta toba, basi mambo haya yanaachiwa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Insha adhaba wa insha ghafara lahu, akitaka atamsamehe, akitaka atamuadhibu. Hiyo ni itikadi ya Sunna wal Jamaa, tofauti na Mu'tazila waliokuja wakadai wakasema, huyu atakuwa si Muislamu wala si mfasi, si kafiri, hayuko huku wala huku, fi manzilati baina manzilatayn, jambo ambalo halikuwepo kunyuma katika itikadi za Ahlus Sunna wal Jamaa. Itikadi imezushwa na Ata bin Wasil, mwanafunzi wa Al-Hasan al-Basri rahmatullah alayhi. Wanakuja Khawariji wanasema hapana, muda kuwa hakuomba toba akafa, basi huyo finari. Hapa zinatofautiana itikadi, huyu anajinasibisha kwa itikadi hii kwamba yumo katika Khawariji, huyu anajinasibisha yuko katika Mu'tazila, yule anajinasibisha yuko katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Hawa ndio Ahlus Sunna wal Jamaa. Sitaka muhadhara mrefu sana, kwa sababu hii mada naona watu wengi kama kana kwamba ataona ni mpya, fikra zao zimeingia mbali, si kwenda kukusudia kwenda mimi hapa inatosha, na kama una nafasi ya maswali ipo mpaka ufike wakati wa kuadhini.